Jana nilimfahamu wakati anaanza kuigiza. Sasa siku moja niliona kwenye TV yeye na timu nzima ile ya wanasema comedy, unajiita nani? Original comedy. Ni fake ziko fake. Wanatokea kanisa fulani, wameenda kuongea na mchungaji na nini, lakini siku moja walianza kwa, nilikuwa sipendi kabisa maigizo yenu yale ya kuigiza wachungaji. Wanakasa, mbona waigize mashehe? Igizeni mashehe muone cha moto. Yeye mpigwe kidogo mshike adabu, kwa sababu kila mtu anaigiza wachungaji. Sasa mimi nilikuwa sipendi. Siku moja tumekaa sisi na mwingine nikamwambia hawa Mungu atawaokoa ndio wawe na adabu hawa. Baada ya muda huyu jamaa akaenda akasurrender maisha yake kwa Yesu, akaokoka. Na mimi nikapata habari ameokoka, yuko kanisani anaendelea vizuri. Sasa tukiwa tunafanya mazoezi hapa ya kuimba na Living Waters, walikuwa wanajikusanya kule kwa sababu wana urafiki wa karibu sana na Dick. Wanakuja wanakaa kule. Tukifanya hivyo, kuna mmoja mkuu anakuja anapiga kelele, ana mdomo kama si wa nini ule. Sijui anasema anaongea vitu, si anafanyaje mdomo unafanyaje kufanya namna hiyo? Huyo. Sasa akaendelea kama mzaha hivi. Unajua mimi hapa tumeshalea watu wa namna hii pia, sawa? Kama mzaha hivi. Alikuja kama mzaha hivi. Anaendelea hivi kama mzaha hivi. Lakini kitu ambacho kimekuja kunibariki na kunifurahisha, nimeshakisema, nimeshakuzungumzia hapa kanisani ukiwa haupo. Si ndio jamani? Si nilisema? Nikasema kitu kilichonifurahisha Bishop, kitu kilichonifurahisha juu ya Emmanuel ni kwa sababu mbali na kazi yake, japo anazungumza kwa namna ambayo mnacheka, lakini binafsi yuko serious na wokovu. Na nimeona ni mtu anayesoma neno na anajifunza Biblia vizuri, anajifunza neno, ni mwanafunzi mzuri. Last time nimesafiri naye, tumefanya mkutano Shinyanga. Tulifanya kazi nzuri sana Shinyanga. Tulikuwa na huyu na Bahati Bukuku pia. Nakumbuka Grace? Tumefanya kazi kubwa sana Shinyanga, tulifanya kazi kubwa, sio mchezo. Tulikuwa tumefanya semina ya ndani, tukashindwa, ikabidi tuwe huo mkutano wa nje sababu watu walikuwa ni wengi mno. Sasa siku moja napita naye, nilikuwa naye kwenye gari yangu. Ngoja, tulia. Sisemi yote, nitasema kidogo. Sio yale. Akasema mtumishi, simama hapa sokoni, hapa stendi hapa watu wengi. Kama unataka kufanya, akasema wewe simama. Akaingia pale. Sasa kuingia sio watu wanafanya Masanja Masanja. Alikusanya watu wengi sana kuleta mkutanoni. Wengi sana. Sasa kuna kitu nataka kuzungumza hapa. Wakati mwingine tunapuuza sana watu kama hawa. Kwamba hawa ni waigizaji wanafanya. Huyu watoto nyie sikilizeni. Mnasikia?
Watoto, we nazungumziwa mimi mkazungumza mimi.
Sikilizeni nyie. Tuendelee basi. Unajua kwa sababu yeye ameshakuwa ni public figure, si ndio? Anajulikana kwa sababu ya kazi yake anayoifanya. Na tuliwahi kuwa na unakumbuka kulikuwa na yule dada si anafanya si ni modelist si nini wanaitwa nini wale? Anaitwa Miriam Ikokoa. Alikuwa anaishi Germany nafikiri. Ameokoka. Alipokuja hapa anafanya mambo ya maonyesho ya mavazi si na nini ile, wanafanya hivi wale wenyewe wakiwafanya. Sasa alipokuja, alafu nikashangaa anamtaja Yesu kwa mawaziri, anamtaja Yesu kwa wabunge, watu ambao wewe huwezi kuwahubiria hata siku moja. Sasa walokole wakaanza, ameokoka nini, anafanya hivi, anafanya hivi, ameokoka. Kwani kuokoka na kufanya hivi kuna shindana nini? Akili finyu ya walokole. Sasa huyu jamaa mimi I support him kwa kile anachokifanya, kwa sababu kinazidi kumfanya ajulikane anapokuwa anaambia neno la Mungu. Sasa juzi nikawa namshambulia kijana wangu hapa Diki, rafiki yake. Huyu ameokoka, amemkuta Wao ndo wakina Diki wamempokea kanisani. Leo huyu anasimama anahubiri. Mimi nimemsikiliza huyu. Alianza kuhubiri, nimesoma maandiko kwenye Yohana. Si andiko ngoja nitalikumbuka. Sasa mimi ni mwalimu wa Biblia. Ukifundisha kienyeji nitasema hii haipo. Huyu jamaa akaanza kusema bwana. Alafu akaanza kufafanua, anaeleza. Yaani nikasema my God. Huyu jamaa anaweza kufundisha vizuri namna hii. Baada ya muda mfupi namna hii, na tumekaa na walokole makanisani, wao ni wahudhuriaji wa kanisani, hawawezi chochote. Sasa huyu jamaa akaanza kuimba kwanza bize. Sana utaona tu baadaye hapo. Bize anafanya bize, bize, bize. Kijinga jinga hivi, baadaye akaanza kuhubiri. Anahubiri sasa. Sasa mzee ukashangaa siku moja nikamwambia njoo hubiri kama. Amen. Na nilimwambia tutaenda kuhubiri mikoani huko kwenye makanisa yote mkoani, tutaenda naye. One thing nataka, kwa nini nasema maneno? Kwa sababu usifanye mchezo na wokovu. Huyu jamaa alikuwa na kila sababu, alikuwa wote tungemsamehe kwa sababu ya nature ya kazi yake, alafu asiwe serious na wokovu. Yaani tusingeona ajabu, lakini yeye ndo amekuwa serious na wokovu. Alikuja hapa Ray, yule kigosi. Kwanza yeye alikuja hapa kuangalia ninavyohubiri ili wakatengeneza sinema ya mahubiri, aige, anataka kuigiza zile movements, sinafanyaje, sina nini, wapi amekaa hapo. Ile akawa anafuatilia, ile kufuatilia kwa makini tu, Yesu hakumwacha. Kamuongoza sana ya toba hapo. Akaanza vizuri. Baadaye akapotea, akakimbia. Nikasikia kona, kila mtu ananiletea kesi, kijana wako hivi, kijana. Waandishi wa habari wanaweza kunipiga simu nakata. Sasa siku moja nikaingia gym kufanya mazoezi. Naingia, kumbe ameniona kabla sijamuona. Akajificha nyuma ya mashine. Akajificha nyuma ya mashine, kigosi huyo. Mimi sikuwa naangalia huko, akapita. Nilipoanza kwenye mashine ile, ile mnaita treadmill. Nilipoanza kukimbia kwenye mashine ile pale, akazunguka hivyo huyo. Akaenda reception akauliza, yule mchungaji huwa anafanya mazoezi hapa? Akamwambia kila siku anakuja hapa. Akasema basi hiyo hela nimewasamehe, kuleni sije hapa tena. Kwa hiyo akakimbia gym kwa sababu tusikutane. Si mnanielewa? Mnanielewa? Ndio maana mkiwa na mtu wa jinsi hiyo kanisani, mmlee vizuri sana kwa sababu ana uwezo wa kuwafikia wengi ambao nyinyi msingewafikia. Si nasema na watu hapa. Unafikiri mkesha wa kuimba tu. Na wengine wanasema safari hizi tuimbe. Imba mwenyewe kama unajua. Haleluya. Haya. Una neno?
Nani? Sasa hivi.
Ya kesho.
Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Jambo la kwanza niseme tu ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ukisamehewa sana unapenda sana. Amen. Kwa hiyo mkiniona mahali hapa sijisifu tu kwa ajili yangu, lakini najua wako watumishi wa Mungu ambao pia wanatusaidia kututia moyo ili kufikia hapa ambapo tunafikia leo. Haleluya. So na mimi wakati naamua kuokoka nilikuwa siokoki. Unajua kuna watu wengine wanaokoka ili wawafurahishe watu wengine, lakini kuna mtu mwingine unaamua kudhamiria kabisa ya kwamba unamhitaji Yesu kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi wakati naamua kuokoka, niliamua kwa dhati kabisa, na nimeshafikia sasa hivi sio wa zamani sana, lakini nina sugu. Haleluya. Yaani ni mlokole ambaye sasa hizi nina sugu. Amen. Sugu haitokani na kuweko gym siku nyingi, inatokana na kufanya sana mazoezi.
Yeah.
Haleluya. Unajua Baba, Mungu akubariki sana kwa sababu najifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Na mara nyingi kwenye wokovu wangu sisubiriagi waliotangulia kuokoka mpaka wafanye ndio nifanye. Ndio hiki unaona ulisema kwa ajili ya Diki. Unaona sasa hivi nimekuwa mimi ni senior. Naye anakuja nitakufundisha vitu vingine. Haleluya. Sasa nataka nikutie moyo na wewe ndugu yangu ulioko hapa. Unaelewa tuna kwenye wokovu unaokoka unakuta wengine walishaokokaga. Nataka nikwambie hivi, Mungu haangalii distance ya kuokoka kwako. Aliokokaga tangu mwaka 42 ndio utegemee Mungu atamtendea makuu sana. Mungu anaangalia yule anayesimama sawa sawa na kile ameagiza, alafu anakubariki. Wakati naokoka nilikuwa nimefulia, nilikuwa choka mbaya. Haleluya.
Ninajisikiaga vizuri nikiwaambia hivi kwa sababu kuna watu wanafikirigi Masanja labda hivi tunavyoviona ni kwa sababu ya comedy.
Ni vizuri. Ni vizuri.
Ngoja nikwambie, wakati naokoka nilikuwa choka mbaya, choka mbaya. Amen. Baada ya uokovu na Mungu alivyoona kile kihelehele changu kwenye kumtumikia, akaanza kunibariki pale. Leo kuna watu wakinionaga ninamiliki baadhi ya vitu fulani wanasemaga ni kwa sababu ya comedy. Je, nikuulize hivi ni wangapi makomedian ambao niliwaonaga toka kijijini na hadi leo wamepigika? Ni wangapi? Wako watu nilikuwa naona kwenye TV niko kijijini. Haleluya. Leo wako bado mjini.
Kijijini kwenu kuna TV.
Kwa mjumbe. Serious. Mjumbe anaitwa Baba Yuda. Haleluya. Kwa Baba Yuda kuna nani? Kuna TV. Na ukitaka kuangalia TV ya kwa kina Yuda, mara nyingi kwanza tulikuwa tunaangalia ile michezo na taarifa ya habari. Sasa ukitaka kuangalia TV ya kwanza unajipendekeza sana kwa Yuda, huyo mtoto wake. Ile mtoto wake yani kijijini ndio ilikuwa kama yani zembe la mwisho. Kwa sababu kila kitu yetu tunalifanyia. Mnakutana mferejini, hachoti maji, ila unajua kwa sababu kwao kuna TV, inabidi ujishughulishe ili utakavyoenda nyumbani kwao. Maana kulikuwa na watu aina mbili, kuna wanaoangalizia kutoka dirishani kwenda kwenye TV na kuna mnaoingia ila mkalii viti mnakaa chini pale mbele ya TV yao. Kwa hiyo ukimsaidia sana Yuda unapata tiketi ya kuangalizia ndani. Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa naona kwenye TV watu wengine, lakini leo still wako Dar es Salaam, still wanafanya comedy, lakini bado wanapita kwenye maisha magumu sana. Kwa nini? Kwa sababu kinacholeta neema zingine sio comedy. Amen. Kuna wakati wengine tukizungumza hizi habari za Yesu, kuna mtu mwingine anasema wananitia moyo. Nani yuko hapa kukutia moyo wewe? Kwa nini kutie moyo? Haleluya. Ya, wanajaribu kusema neno mazuri tu, wananibembeleza niende kazi. Nani akubembeleze? Amen.
Ili
Kwani hapa kwenye mkesha nani kapewa kadi ya mwaliko? Amen. Kuna mtu amepewa? Umeona vile Roho Mtakatifu amekualika kutoka ulikotoka. Sa Mungu alikusudia kitu katikati yako, na mimi nakumbuka siku ya kwanza hivi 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 ninavyoenda kanisani nilikuwa na dini yetu, nilitokaga huko. Na ukifuatilia utaona kwenye posti zangu nimeposti wakati niko kijijini nilikuwa natumikia kanisani. Unaona Roma ninashika kile kile cha cha cha, nageuka cha cha, umeonaga hicho? Wakati natumikia. Lakini na nikaja hapa nilivyokuja da hiyo nimepigika. Nawaambiaga mara zote. Unajua kuna watu ukisemaga leo wanashangaa hapa, sijui labda anazungumza tu ili. Jamani, huyu Mungu tunayezungumza habari zake ana uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Haleluya. Na ninachokielewa nasemaga kumbe ni vizuri sana tukijipendekeza kwa Mungu, kwa sababu kumbe tutagundua hata ndugu zetu ambao tulikuwa hatuwajui. Kwa sababu mimi sasa hivi kuna watu mimi mjomba wako, mjomba wangu tuko yani anakuambia tunakaa Tegeta. Nasema mmehamia juzi, tupo miaka. Najiuliza walikuwa wapi? Haleluya. Mimi nilikuja hapa one man army kama Arnold Schwarzenegger. Haleluya. Mtu mmoja. Nimekuja hapa nakaa. Kuna watu nawaambia unaona pale Tazara penye kiwanda lile la Bakhresa. Zamani wakati nafika hapa, mimi unajua sijafika miaka 10 na ngapi hivi nyuma tu hapa. Haleluya. Sasa pale walikuwa wanauzia mitumba, kwa hiyo walikuwa wanaacha mameza. Mimi ndio nilikuwa naishi hapo. Yaani najizurulisha mchana na chakachaka, hata cha kufanya sina. Ikifika night nasubiri wale watu wametoa mitumba, naenda kulala hapa hapa town. Haleluya. Na nikapata kanema kadogo, kuna dada mmoja wa kijijini kwetu tukakutana naye hapo hapo Tazara, ananiambia naishi Tabata, kwa hiyo njoo uwe unakaa nyumbani, kwa sababu nilimsimulia ukweli. Sasa nimeenda kukaa Roma, Tabata Roma, kuna vijamaa na mmoja wapo anaitwa Nyoni, simsahau. Haleluya. Biblia inasema tusamee na kusahau. Mimi nimesamehe ila sisahau. Haleluya. Anaitwa Nyoni. Amen. Yaani sisahau kwa ajili tu ya kuweka memory vizuri, memory card. Haleluya. Nyoni, yani katika watu waliokuwa wananipasua kichwa, huyo jamaa anaitwa Nyoni. Yaani Kila nikitoka kwenye hiyo nyumba, kwa sababu nilikuwa nasaidiwa na huyo dada anaishi kwenye hapo kanyumba. Alafu kazi niliyokuwa nafanya nikawa namuuzia dada yule nguo zake natembeza. Sasa nikitoka kule bondeni yule dada anakaa, nikipandisha, sasa ni njia hiyo tu, hamna pa kupita, lazima upandishe utokezee Aroma kwa kupita kiuchochoro hicho. Na hapo pa kupandishia ndio wameweka benchi hao watoto wa Dar es Salaam sasa wakina Nyoni wamekaa. Ukipandisha tu yuko Nyoni. Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa najichelewesha sasa labda sasa ile unafika unamuona Nyoni ndio yule, unasema niende nibaki. Mwisho naamua kupitia, nikifika Nyoni alikuwa ananinanga kwenye kiwango hapa, nilikuwa natamani hata sijui nifanye, lakini angalia Mungu alivyo mwema. Pale pale walininanga, hapo hapo ndio nimejenga gorofa. Haleluya. Sijui unaelewa kile nasema. Pale walipokuwa wananiona choka mbaya, kachaka, kajamaa tu kametoka kijijini kamekuja kanapiga dili ya kuuza nguo za mtu. Amen. Hapo hapo Mungu ananipa neema. Kwa hiyo yako maneno ya Mungu yameandikwa kwa ajili yetu. Anaposema anaandaa meza machoni, sio mgongoni. Machoni maana yake ninaamini wako watu walikufanyia kitu cha tofauti ili pengine usifike hapo ulipofika. Ninaamini Mungu hata ruhusu wafe. Yaani hata afunguliwe na treni atabaki mzima mpaka wewe unavyobarikiwa ashuhudie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, ukielewa hili hautakuwa na shida na huyu Mungu, hautakuwa una bipu. Amen. Hautakuwa mlokole mchana. Unajua kuna wale walokole mchana. Haleluya. Yaani mchana mpendwa wa kufa mtu. Likizama rangi ina change. Mlokole tu kakikana walokole. Ukikutana na manunda hayajaokoka unazuga na wewe pia hujaokoka. Haleluya. Yaani kuna mtu ukikutana naye katikati msema Bwana Yesu asifiwe. Unasema fresh. Fresh vipi si tumeokoka? Mimi sijisifii wana wa Mungu, lakini toka niliokoka nikasema mimi nitakuwa nasimama popote tu penye watu nihubiri Injili. Ndio maana unanisikia sometimes nipo Karume nahubiri Injili. Kuna wakati mtu mwingine unahubiri Injili pale Karume, mtu yuko kwenye DDCM kakakaa ule mkao wa Konyagi, unaelewa Konyagi imekaa hivi. Kashika bomba anakuona unahubiri Injili anakudharau, atakuwa kachanganyikiwa. Sasa mimi niko nahubiri Injili pembeni nimepaki Land Cruiser iko full tank. Yeye kanyosha mikono hivi tunataka nani kachanganyikiwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikutie moyo. Mpango wa Mungu kwenye maisha yetu ni tofauti hata hivi tunavyodhani. Inawezekana umefika sehemu nadhani mpango wa Mungu ilikuwa mimi kuishi hapa. Kumbe bwana wani, yani hapo, yani Mungu hata hajaanza kukumbuka kama ndio hapo. Yani hapo ni unapita tu kuelekea kwenye viwango vya tofauti kabisa. Na wazaka ile siku nilitoka kijijini hivi ningeonana na Monica, sijui ningekuwaje. Na mwangalia mke wangu si Monica angenionaga zile siku. Sasa nilikuwa nimepauka. Haleluya. Nyumbani na picha moja nilipigaga kijijini na nyingine nikapiga Marekani, nimeziweka hivi kutokea, nimeweka hivi moja ya Marekani, moja ya kijijini. Yaani ninavyotoka natamani niisalimie ile ya kijijini. Naonaga kama ni mjomba. Haleluya. Yaani nimepauka, nimekomaa. Sasa nimekuja kuelewa kwamba kumbe mwanamani bado Mungu anazo spare zetu. Kuna vitu ana uwezo wa kuvibadilisha tena vikanoga tena. Sijui mnaelewa. Haleluya watu wa Mungu. Unaelewa? Unaelewa kuna vitu unamtafakariki Mungu Baba mpaka unamshangaa. Unasema hivi mimi nawazaka hivi mimi na hapa nimeokoka tu miaka utu 10, najiuliza nisema Mungu, kwa nini sikuokoke hata kijijini? Amen. Lakini waliosababisha nichelewe kuokoka mimi kijijini ni walokole wa kijijini kwetu. Haleluya. Yaani wale walokole wa kule. Hao ndio walisababisha mimi nichelewe kuokoka. Yaani walikuwa wanavaa mavazi lisuruali hii na huku hii lishati lipana kama kembamba kakiuno kadogo, alafu akivaa anafunga mkanda. Unaelewa kijijini kwetu siku na upepo. Kwa hiyo wakiwa wanaimba kwaya zao ni upepo linapuliza shati linajaa linatutukuka. Yaani mimi na manguo mapana. Nikaona mpaka alafu sio mmoja tu wote, yani kwenye mstari hapo, alafu anaimba hizo, anahangaika shetani, anahangaika na makucha yake ya kuchoma moto. Mimi na manguo mapana. Nikasema kama ulokole tiketi hii, ngoja kwanza nipige ishara ya msalaba. Haleluya. Sasa nimekuja huku mwenyewe kuta watumishi wa Jehova, hebu cheki.
Watu wametupia vitu, unajua kuna watu wanaogopaga wokovu mpaka unashangaa, kwani unaogopa wokovu? Haulipii ada. Nani analipa ada ya kuokoka? Fomu gani ya wokovu inauzwa? Yaani ili uokoke unalipia fomu. Kwa hiyo niwatie moyo wana wa Mungu mlie kanyaga hapa na mawaji. Kuna watu inawezekana leo unasikiliza haya maneno ndio mara yako ya mwisho. Ukitoka hapa unapigwa kinu na baskeli tu, sio gari. Kinu cha baskeli tu chali. Unajua kuna watu wengine wanakufa mpaka mnajiuliza, mnasema Mungu jamani, yani huyu kupulizwa tu upepo wa hivi tu ana, yani kuna watu Mungu anaangalia kazi, yani hana maana cho, yani Mungu anakuangalia hauna chochote cha, akiangalia future yako huna hata plan ya kwamba kuna mwaka utamrudia, angalia huyu anabana nafasi. Haleluya. Ndio unashangaa unapita hivi barabarani, baskeli inapita upepo. Ha! Kwisha watu amekufa na upepo wa baskeli. Unabaki unajiuliza huko mnaenda kuzika. Ndio upepo wa baskeli, huwezi kuamini upepo wa baskeli. Lazima kichwani mwako wake una mikakati. Unakaa hivi unasema yani mimi nimeumbwa kwa kusudi. Aliyeniumba ana kusudi. Mbona wakati watoto wakati umezaliwa, watoto wakati wanaugua pepo punda, mbona wewe hujafa na pepo punda ya utotoni? Wakati wa utoto kuna kale kaoma kwa shako. Kijijini kwetu wengine waliugua wakafa. Mbona wewe umesurvive? Hivi unafikiri ilikuwa tu kwa sababu umemfanyia Mungu mambo makubwa au tu ni neema Mungu anajua haka baadaye katageuka kaje kawe katumishi kazuri. Baadaye katakuwa haka kanaweza kusaidia watu wengine kumjua Yesu. Si alijua hivi? Kwa hiyo mmekanyaga mahali hapa manwani, usipende tu masebene. Hao wanaopiga masebene wote wameokoka. Wewe kazi yako ka ba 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 ba. Wanafunga ma drums wanarudi na wokovu. Wewe umeshamaliza unafuta majasho na umevuna Yesu. Ni viatu vipi? Haleluya. Nikutie moyo, uko sehemu sahihi, kwa sababu pana vijana kama ambapo uko wewe, na inawezekana wako vizuri kuliko ambapo uko wewe. Unataka ubembelezaje? Kwa mfano, ni vile tu tunavyoweza kuamua. Haleluya. Tukiwa tuna Yesu ndani yetu tunapata nguvu za tofauti. Umeona mtumishi wa Mungu amesema hapo, yaani hakuna haja hata ya kulia lia, ugonjwa ugonjwa, tulishawekewaga. Yaani Mungu alisha install, aliinstall ndani, umo tayari. Unapata shida gani? Kompyuta ushaiweka antivirus iko ndani, unaogopa kuchomeka flash na akili. Haleluya. Kwa hiyo tayari tunaye Yesu ndani, sisi wenye Yesu tunaendelea kula good time. Haleluya. Na ni maombi yangu, kwa sababu najua Mungu kila mtu amemwekea vitu vyake. Yaani wewe unavyoumbwa, Mungu alikuwekea kila kitu, mautajiri manini, ila kwa sababu haujaamua kuokoka hivyo vitu havionekani. Sasa mimi nasemaga ni maombi yangu, wanaobisha acha wabishe, ila mimi ninavyomwomba Mungu naambia hivyo ulivyowawekea wanaobisha nipe mimi, alafu wakifungukaga watapewa. Haleluya. Kiokoka una Mungu, Biblia za fedha na dhahabu ni mali yake. Tukiokoka tunakula bata. Haleluya. Mimi pia walokole wengine wanaoshangaza, umeokoka umepewa neema, alafu bado unaishi kama uko kijijini. Hiyo pia ni tatizo la walokole. Umepewa hela, sema hela. Ukipewa hela mwanani juaga pia na kuzitumia. Mdada Mungu akiachia kanema kakazi na kakazi, piga vitu, piga mahaihili ya kufa mtu. Haleluya. Au ndio flat sisi ni flat shoes, flat shoes, flat shoes. Piga high heels zitengeneze mwendo. Haleluya. Unajua kuna wakati mwingine wametoka vijijini hawajuangi hata kutembea. Angalau ukipiga high heels, unajua high heels huwezi kuvaa high heels utembee. Yaani yenyewe ina step, yaani ukitembea yenyewe inapiga inatengeneza kitu fulani. Ukitembea mwanani kitu kana. Haleluya. Mimi na enjoy sana nikiona watu wa Mungu namna hiyo, tuna enjoy pamoja, tunafurahi na watumishi wa Mungu namna hii. Alafu vijana, hebu angalie wote walioko hapa, wote waliokuja kuhudumu kwenye madhabahu, wote vijana. Sasa kama hapa hatuenjoy twende wapi? Na sisi ndio tumeamua kuokoka. Wana wa Mungu, Mungu awabariki sana baba. Mahali hapa pananoka sana. Mungu akubariki sana kwa nafasi hii. Amen.
Amen. Barikiwa sana. Makofi.